Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa leo Agasti 14, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti hili limeandika vigogo Chadema tumepigwa na polisi, kuanika yaliyojiri Selo Mbeya, polisi watamba hawatishwi na nyazifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. TPHPA yaokoa chakula tani milioni 1 kuzuia wadudu. Mlinzi aliyepiga kelele Mandojo akauawa, atiwa pingu na polisi. Mpina asisitiza atasema ukweli daima, atoa rai kwa mawaziri. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Fisi wavamia bodaboda waua wawili, mtoto wa askofu adai kanisa fidia bilioni 3.7. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwananchi, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili kwenye ukurasa wa mbele limeandika hofu uchaguzi mkuu yatanda, wadau wa siasa wahusisha hali hiyo na msuguano uliotokea Mbeya kati ya Chadema na polisi. Kigala alalamikia viongozi na wanachama kupigwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. 70% ya waliochangia figo ni wanaume, adaiwa kumuua mwanae kwa ugumu wa maisha. Mahakama Kuu yamshukia DC, yabadilisha amri yake. Habari hii kutaka kufahamu zaidi kwa undani hata zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo unaipata hapo kwa undani zaidi. Aliyeomba rushwa shilingi 10,000 atozwa faini shilingi milioni 1. NHIF yarejesha huduma hospitali za Aga Khan. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka siasa za kistaarabu, aagiza CCM ijibu wapinzani kwa kuonyesha mafanikio. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 19. Polisi yawaachia kina Mbowe, yaonya wanaoharibu amani. Gridi kuokoa bilioni 3 za mafuta GGML. Wanachama NHIF kuendelea kutibiwa Aga Khan. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Mpango EAC iwekeze elimu afya ya watoto. Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa maziko. Wizara kumtukuza aliyefanya harusi bila mke. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Fisi umeme waua watu 4 Mwanza. Samia alipia watu 10 tiba ya figo Muhimbili. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, tusifanye siasa za chuki na ubaguzi. Ujenzi wa Dakalia uzingatie mahitaji ya wanafunzi. Haya ni maneno ya Hamza, na habari kamili unaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mhandisi Zena aitaka ZEEA iongeze ubunifu. Mikakati imara itaongeza mafanikio ya uchumi wa Bluu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Mpango aieleza EAC kuwekeza zaidi kwenye elimu. Kufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti Zanzibar Leo upitie kile ambacho Dr. Mipango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekiagiza. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango aanika faida za uwekezaji afya na elimu, asema Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kutumia idadi ya watu hasa vijana kuleta maendeleo. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Rais Mwinyi awataka wana CCM kujiepusha na siasa za makundi. Profesa Janabi asisitiza hakuna madhara utoaji figo. Aga Khan yafunguka kuhusu matibabu NHIF. Mwigulu aitaja Tanzania kuwa nchi ya mfano Afrika. Jipatie nakala hii ya Uhuru, nenda katika ukurasa wa 4 na wa 5. Habari hii imeandikwa hapo. Wanasiasa waguswa ziara Dr. Nchimbi. Biteko, ushirikiano sekta binafsi kuimarishwa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira. Gazeti hili limeandika 4R za Rais Samia zatumika sakata la polisi na Chadema. Waliokamatwa wote Mbeya waachiwa na kusindikizwa kurudi walikotoka, ni pamoja na Mbowe Lissu, mwenyekiti wa Bavicha Mbeya, asema wameachiwa wakiwa salama. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Balozi Nchimbi aonyesha ukomavu wa kisiasa sakata la polisi na Chadema. Dr. Mpango aipa neno Jumuiya ya Afrika Mashariki. Neno gani hili la Dr. Mpango? Ipatie nakala hii ya Majira uweze kufahamu zaidi. Jafo, Wizara ya Viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Madiwani Tabora walaani vikali mwalimu kumlawiti mwanafunzi. Mchungaji Mackenzie ashtakiwa kwa mauaji Kenya. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Rais Samia alivyowezesha wananchi Ikungi DC kunufaika na kilimo, mifugo na uvuvi. Mgodi wa GGM waanza kutumia umeme gridi baada ya mafuta. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanasports, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapo kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika balaa la Gamondi, mechi 5 zijazo Yanga Agasti, Septemba na Oktoba. Tukufahamu zaidi mechi gani za Young Africans, jipatie nakala hii uweze kupitia kwa undani zaidi. Nani yuko nyuma ya JKU uhamiaji? Arsenali usiwape kona, ni balaa hao. Mafia mazingira walivyoachia rekodi zewani. Striker mpya Simba ashtua Fadul atoa sababu apewa miwili. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.